Hii shule yetu MP alitutengenezea klasi zingine, lakini zingine akaacha, na zenye zimeacha ni hizi lower classes. Sasa watoto wetu kama sahi kunanyesha, wakikuja nyumbani wanakuwa wamechafuka, nguo zinakaa vibaya. Sasa tungeomba MP aje atumalizie, ama watu wengine waje watumalizie, ndio shule ikue vizuri. Wamekuwa wakiperform, lakini si sana kama wa sasa wako hivi kwa hizi classes za lower, kulingana sasa na hali yenye wako kwa madarasa yao. Sasa hata kama mtoto alikuwa amesoma, ikifika wakati wa kuosha, si unaona ile masomo imefutika kwa vile wana struggle kuosha huko chini, kwa vile sakafu yenyewe ingine ni si nzuri, kusema ukweli. Sasa tungeomba tukuja tutengenezewe, tuwekewe kama ni hizo tiles ama floor mzuri, na shule iwe mzuri.
Mbunge wetu ametufanyia kazi mingi na mzuri na tumemfurahia. Amekuwa akitusaidia sana. Kuna madarasa ametujengea na hata ametuwekea tiles. Na kwa wakati huu tungeomba atusaidie bado juu kuna classes 1, 2, 3 ziko na shida kwa floor imeharibika kabisa, watoto wakiosha wanakuanga na shida, hata wanachafuka sana. Na kuna kama saa hii wakati wa mvua kuna madarasa yananyesha na bado kwa staff room imekaa vibaya, mabati inanyesha na bado wazazi nini walimu wetu wamekuwa squeezed. Pia ningeomba mbunge wetu kwa vile ametufanyia kazi mzuri na tunaifurahia na tunampenda sana. Kwa hii block ya Lower Primary tungemuomba tu hii mabati atusaidie, atutolee juu watoto wakati wa jua, kama saa hii tuko wakati wa mvua, watoto wetu wanahisi baridi, hata wanapata homa. Hata tungemuomba akuje atusaidie, atuwekee mabati mzuri ili watoto wetu hata wafurahie wakikaa huko na waweze kusoma vizuri.